Naam, karibu tena MLAC Air TV, sauti ya watu, nikiwa katika maeneo ya viwanja ambako meli ya MV Mwanza inatengenezwa, na niko naye meneja mradi anaitwa Vistus Mapunda, naye atatujuza mengi sababu hasa ni nini mpaka sasa haijaanza kufanya kazi na tulitarajia kuona ikiwa katika utendaji kazi mwaka huu.
Kwa ujumla wake mradi kwa sasa hivi tumekaribia kama asilimia 54 55 za ujenzi, tukiwa tumepunguza kazi za kufanya uundaji wa vyumba au blocks za meli hii, japokuwa kuna ghorofa mbili ambazo bado tunadaiwa huko juu, na badala yake tumeweka nguvu kubwa kwenye ufungaji wa mitambo ndani ya meli pamoja na kukamilisha uchomeleaji.
Okay, nice. Kama ulivyosema kwamba imefikia asilimia 55, la tutegemee labda lini hasa kuanza kufanya kazi?
Tunaitarajia mwakani, lakini hili mwanahabari utambue sio hesabu ya 2 jumlisha 2 jibu 4. Kuna vigezo vingi vya kuweza kuviangalia ili kuweza kufikia jibu la mwisho. Hii sio hesabu.
Okay, nice. Kwa matarajio ya wanaotizama, walitarajia mwaka huu waone inafanya kazi, na nini hasa tatizo mpaka iwe mwakani badala ya mwaka huu kama tulivyokuwa tunafahamu?
Kusingekuwa na COVID ilitakiwa iwe imeisha mwaka huu mwanzoni, lakini sio COVID peke yake, kuna vitu vingine. Hicho tunaita chelezo hakikukamilika kwa wakati. Na mtikisiko wa ugonjwa wa uviko 19 ambao umeiathiri dunia, na hii imepelekea kidogo sisi kuchelewa kupata baadhi ya material ya ujenzi wa meli, lakini haijasimamisha kazi. Kazi bado zinaendelea, hakuna kazi au sehemu ambako tumesimamisha.
Naam, basi kwa upande wake Musa Kennedy Madia ambaye ni mwenyekiti wa bodi hii ya ujenzi wa meli inayoitwa MV Mwanza, naye ana machache anataka kutujuza juu ya ujenzi huu na hasa ni nini lengo la yeye kufika hapa.
Tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kuja kuona mradi huu ambao unaendelea hapa Mwanza South wa ujenzi wa meli ya abiria na mizigo maarufu kwa jina la MV Mwanza hapa kazi tu. Tumeweza kuona ni nini ambacho kinaendelea, ni kiasi gani meli imeshajengwa na kiasi gani kimebaki. Kwa mujibu wa maelezo yao ni takriban asilimia 55.4 ya ujenzi wa meli hii umekamilika, na kwamba mwishoni mwa mwaka wa kesho 2022 takriban mwezi wa 11 ama Novemba, nategemea meli hii itakuwa iko tayari kuelea majini.
Naam, unaambiwa meli hii ikikamilika ina uwezo wa kubeba tani 4,000 za mizigo, halafu abiria 1,000. Kwa hiyo basi endelea kuwa pamoja nami Adam Masunga, MLAC Air TV. Hii ni sauti ya watu. Asante, bye bye.